After much speculation on whether KANU will form alliances to strengthen the party's nominees, acting party chairman Gideon Moi has come out clear on the matter, stating that its partnership will be based on serious political parties that are ready to work for the interest of all its members.
Itaenda alliances na like-minded partners. Hiyo mambo ndio si Gideon Moi ataamua, ndio nyinyi mwananchi utaeleza sisi, hii ndio njia sisi tunajua na tunapenda through your delegates. Sa tusemi KANU ati itafunga mlango, la, lakini iko wa chama zingine ambaye ni wakora tupu, hawa tutaweka kando.
He says the party plans to make a big comeback in the forthcoming general election.
Tunataka ile chama wa rafiki ambao ni wazalendo na ni wale ambao mahitaji zao ndio kuchunga mwananchi.
The party will soon hold its 50th anniversary celebrations, which will see leaders from the East African region, including Uganda's Yoweri Museveni, Tanzania's Jakaya Kikwete, and Southern Sudan's Salva Kiir, among others, grace the occasion.
Chama cha KANU will have no automatic free ticket for anybody. Lazima upiganie. Hakuna mtu kusemekana huyo ni huyo. Lazima ujitetee. Kutoka kwa mimi chairman wetu mpaka kwa Kimkun, lazima ajitetee kwa wananchi wenyewe. Ama namna gani? Mnakubali namna hiyo? Ili demokrasia na ukweli iregee nyumbani.
They were speaking at a campaign rally at Cheptais in Mount Elgon.